Mwaka huu wa fedha tunategemea halmashauri ya jiji la Arusha kukusanya shilingi bilioni 51. Haya ni mapato ya ndani, maana yake ni zile pesa ambazo zinatokana na tozo mbalimbali kama parking fees, business license, levy, service levy na kadhalika. Ni shilingi bilioni 51 tumeitenga na tunategemea kukusanya na tutaikusanya kwa 100% kwa sababu watu wa Arusha, wananchi wa Arusha ni watu makini, ni wafanyabiashara, ni watu wanaojielewa. Kwa hiyo inapokuja swala la maendeleo huwa hawanaga jambo dogo. Hiyo ni shilingi bilioni 51 ambako mwaka uliopita bajeti ya halmashauri ya jiji la Arusha ilipanda kutoka mwaka uliotangulia wa 22/23 ambako ilikuwa shilingi bilioni 30.5 ikapanda kwenda bilioni 48.9. Sasa najaribu tu kukuleta vizuri kwamba ilipanda kutoka shilingi bilioni 30.5 kwenda bilioni 48.6 ambako ni zaidi ya ongezeko la 60% kwa mwaka ule wa fedha au kwa mwaka wa fedha unaoendelea. Hakuna halmashauri imeweza kupandisha mapato yake kwa asilimia hizo. Asilimia 60 ni hela nyingi sana tulipandisha. Ni kwa sababu tuliangalia kwamba fursa zimeongezeka katika jiji letu, jiji ambalo wote tunajua ni jiji la utalii. Fursa zimeongezeka sana na biashara zimekuwa. Kwa hiyo bila kuathiri ongezeko la hizo tozo mbalimbali maeneo mbalimbali, lakini wigo wa biashara umepanuka, kwa hiyo mapato yetu automatically yakapanda. Sasa mwaka huu tumepandisha kutoka bilioni 48.9 kwenda bilioni 51. Haya ni mapato yetu ya ndani. Katika pesa hizi 70% huwa inaenda kwenye miradi ya maendeleo. 70% inaenda kwenye miradi ya maendeleo. Na kwenye miradi ya maendeleo huwa tunaweka pia vipaumbele. Kwa mwaka huu wa fedha unaokuja, kipaumbele chetu kikubwa ni miundombinu ya barabara na maji. Unajua mara nyingi tunaweka vipaumbele kwenye elimu na afya. Ni muhimu watoto wasome, ni vizuri watu wapate matibabu, lakini hawa watoto wanaosoma na hawa watu wanaopata matibabu lazima wapite kwenye barabara iliyo salama. Kwa hiyo tukasema tuboreshe barabara zetu na vivuko vyetu. Lakini ninachotaka leo kusema pia ni kwamba tangu sisi halmashauri ya jiji la Arusha, baraza la madiwani lilivyochaguliwa mwaka 2020 mpaka leo, mimi nafikiri tumeweka record, tumeweka historia tofauti na wenzetu waliotangulia. Mimi nilikuta bajeti ya jiji ikiwa shilingi bilioni 23 mwaka 2020 21, bilioni 23. Sasa angalia, kutoka bilioni 23 ndani ya miaka mitatu tumepandisha bajeti hiyo kwa asilimia zaidi ya 100, kwa sababu leo tuko bilioni 51. Maana ingekuwa asilimia 100 ingekuwa bilioni 46. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana ambayo wananchi wanatakiwa wayafahamu.